Tujiunge sasa na mwandishi wetu Victoria Patrick kutoka Dodoma mwenye taarifa isemayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amefungua kikao cha kwanza cha mawaziri mjini Dodoma, ikiwa ni kikao cha kwanza tangu wizara kuhamia Dodoma.
Katika ufunguzi wa kikao hicho, Waziri Mkuu Majaliwa ametoa taarifa ya utendaji wa mamlaka ya kupambana na kuzuia dawa za kulevya iliyoundwa na serikali hivi karibuni. Victoria Patrick ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi na Dar es Salaam ni jiji la kibiashara.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakutana ana kwa ana na mawaziri na manaibu waziri katika kikao cha utendaji, kikao kilichobeba agenda mbili ikiwemo ya taarifa ya fedha za miradi ya maendeleo. Mawaziri hawa ambao ni wajumbe wa baraza la tume ya kudhibiti dawa za kulevya wanapata taarifa fupi ya utendaji wa tume hiyo kutoka kwa waziri mkuu ambaye ndiye mwenyekiti wa tume husika.
Katika kipindi cha Julai 2016 mpaka Januari 2017, tume ilishaweza kuwatia mikononi watuhumiwa 11,503 wakijihusisha na uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya. Kati ya watuhumiwa hawa waliopatikana na kesi za kujibu walikuwa 9811 ambao wametiwa hatiani ni 974 mpaka sasa, baada ya kuwa wanaendelea na kesi zao ziko mahakamani. Baada ya kufanya mapitio, wako ambao walikutwa na hatia 238 na kesi 478 hizi zinaendelea na upelelezi.
Salamu kwa watengenezaji, wauzaji na watumiaji wa kilevi chenye kifungashio cha plastiki maarufu kama viroba.
Kuanzia tarehe 1 tumeanza operation ya udhibiti wa uuzaji wa pombe kali zisizokuwa rasmi, lakini na pombe zilizo rasmi zinazofungwa kwenye vifungashio vidogo vinavyoweza kupatikana kwa gharama ndogo, maarufu kwa jina ya viroba.
Mbali na taarifa hiyo, kutakuwepo na agenda mbili.
Kila wizara itatoa taarifa ni watumishi wangapi wameshahamia Dodoma awamu ya kwanza, kati ya watumishi wangapi kwenye wizara, na unadhani wizara yako kwa mpango mliojiwekea watakamilika kufika Dodoma kwa awamu ngapi kati ya awamu sita ambazo tumezipanga. Lakini pia tungepata kujua ofisi yenu kwa sasa iko wapi. Ajenda ya pili, tutapokea taarifa mapokezi ya fedha na matumizi ya kawaida ya miradi na maendeleo kwa mwezi Julai 2016 mpaka Februari 2017. Ajenda hii haitajadiliwa kama ambavyo mwanzo niliagiza kwamba kila wizara ituambie, itoe taarifa ya fedha iliyoingia, kazi walizofanya. Leo tutapata tu taarifa kutoka waziri wa fedha.
Wizara ya Maliasili na Utalii, TAMISEMI na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji zimeagizwa na Waziri Mkuu kuhakikisha kuwa jiji la kibiashara la Dar es Salaam linaendelea kustawi na kuwa kivutio kikubwa kwa watalii. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.